Spirits zote tunavyo viwango, energy drinks tunavyo viwango. Tatizo ambalo lipo wala sio la ubora na usalama wa hizo bidhaa, na nyinyi wahariri, waandishi wa habari mnaweza mkawa mashahidi kwa wale tunaokunywa, na inawezekana kati yetu tupo, kwamba unachukua chupa nzima ya Hennessy au unachukua chupa nzima ya Red Label, ukikaa pale baa, ile chupa inalazwa hivi, huwa haikai, haisimami, inalazwa. Alafu mtu anakunywa chupa nzima na bado akija rafiki yake anataka amuongezee. Matokeo yake sasa unaioverwork figo. Ukienda hospitali wanasema unaumwa figo, una tatizo la figo, alafu kisingizio bidhaa ndio ina tatizo. It's purely about abuse of products. Kwa Watanzania wengi tunatumia vibaya bidhaa hizo. Hata energy drink ukiziangalia zinadhibitiwa vizuri. Tuna mle ukisoma energy drink imeandikwa unywe kiasi gani kwa siku, lakini watu wanakunywa tu, na wengine hata hawali, yani wanakunywa na unajua kwa sababu ni energy drink. Kwa hiyo sasa huli chakula alafu unakunywa energy drink, maana yake ni kwamba unapata caffeine. Caffeine ndio inayokupa ile unafikiri unayo nguvu. Kitu kwenye energy drink tunazungumzia caffeine content ambayo standard inasema nadhani isizidi 300. Sasa kwa maana ya udhibiti unafanyika, ila sasa namna gani inatumika? Mwenye product amekwambia hii bidhaa yangu ambayo ni energy drink kwa siku labda utumie moja au mbili. Sasa hebu fikiria mtu anayebeba, anayefanya kazi nzito Dar es Salaam na joto lilivyo, anakunywa energy drink ngapi kwa siku? Kwa hiyo sisi tunachofahamu ni kwamba bidhaa hizi pamoja na nyingine nyingi tunazozifahamu zinadhibitiwa ipasavyo, lakini tufikishe ujumbe huu kwa walaji kwamba kwa upande wa energy drinks na kwa upande wa spirits, hizo hard drinks, tuna matumizi mabaya. Na sisi katika kurugenzi kwa mfano ya kwangu ya udhibiti ubora, tunacho kitengo cha kufanya uchambuzi wa vihatarishi. Kutokana na mwendelezo huu wa hoja hizi za bidhaa hizi na matumizi yake, tuna wajibu wa kufanya kitu kinaitwa food risk assessment. Kwa hiyo tunafikiria kufanya risk assessment ya eneo hili ili sasa tutoe taarifa vizuri na tutoe elimu vizuri kwa walaji kuhusu namna bora inavyotakiwa kutumia. Wale wazee wanaweza kunisaidia, mtanisamehe, lakini inawezekana hamtumii hizo bidhaa, lakini mmeona wengine wakinywa. Mimi nilivyoona wengine wakinywa, kulikuwa kuna kitu kinaitwa toti. Ni vipimo vidogo sana, si ndio? Vipimo vidogo kabisa. Sasa kwa nini kuna vile vipimo vidogo? Maana yake ile ndio standard, yani kwamba mtu anayekunywa kinywaji kile ndio kipimo. Sasa siku hizi toti sizioni. Kwa hiyo tunahitaji hata kama zipo hazitumiki, zimewekwa, watu wanunua chupa nzima wanakunywa. Kwa hiyo hili lazima tulifanyie risk assessment ili tuweze kuona extent ya hili tatizo, kama kweli tatizo ni ubora na usalama wa hiyo bidhaa au namna gani. Kwa mfano ulitolewa ufafanuzi wa ilitolewa hoja ya Hennessy, kiwanda si fake Hennessy Bagamoyo. Sisi kwenye mifumo yetu ya udhibiti tunapotoa taarifa, kwanza tunashukuru na hizi pia ziwafikie Watanzania kwamba tunashukuru kwa ushirikiano wanaotoa, kwa sababu serikali duniani kote haiwezi kufanikiwa katika kudhibiti kama walaji wenyewe hawashiriki vizuri. Na ushiriki wa mlaji ni katika kutoa taarifa. Kwa hiyo unapotoa taarifa sio dhambi, yaani ukitoa taarifa huo ni wajibu, kwamba ni mimi kama mlaji nina wajibu wa kuiambia serikali kuhusu bidhaa ambayo iko sokoni ambayo haistahili kutumika, na ni wajibu wa serikali kuifanyia kazi hiyo taarifa na kuhakikisha kwamba imedhibitiwa, na hata aliyetoa taarifa kupewa mrejesho wa hoja wa taarifa aliyoitoa. Kwa hiyo ni muhimu sana ili pia tukalifikisha kwa walaji kwamba sisi kama serikali tunashukuru tunapopata taarifa za bidhaa ambazo zipo masokoni ambazo hazistahili, na ni wajibu wa mlaji kufanya hivyo, na ni wajibu wa serikali kushughulikia hizo bidhaa ambazo taarifa zake zimetolewa. Lakini tuombe tu kwamba taarifa zinapotolewa ziweze kutolewa kwa kufuata utaratibu. Nitakuja kuunganisha pia hili ambalo limezungumzwa la unga wa fortification, linaenda sambamba na hilo. Unapotoa taarifa kwenye food safety, kwenye usalama wa chakula, kuna mambo matatu tunaangalia. Tunaangalia food assessment, food risk assessment, food risk management na food risk communication, kwa maana ya utoaji wa taarifa unaohusiana na usalama wa chakula, food risk communication. Sasa kwenye utoaji wa taarifa wa usalama wa chakula duniani kote, kila serikali ina wajibu wa kuwa makini sana katika kutoa taarifa zinazohusiana na hilo, kwa sababu wakati mwingine nini kinaogopwa? Kinachoogopwa ni kuifanya kuleta taharuki kwenye jamii. Wakati mwingine unakuta hata hiyo sio swala, yaani ni swala mtu angeweza kuwa ameuliza tu kwenye taasisi husika akapewa ufafanuzi, au kama kweli natakiwa kufanyiwa kazi likafanyiwa kazi na mrejesho ukatolewa. Kwa hiyo tuombe sana kwamba zipo taratibu za kiserikali ambazo wadau mbalimbali wanaweza kuleta taarifa za bidhaa mbalimbali zako sokoni. Kuna utaratibu ambao pia ni online kama ambavyo amezungumzia mkurugenzi mkuu. Kuna utaratibu wa kuleta malalamiko, unapitia, unaingiza tu taarifa, lakini pia kuna simu hotline ambayo ipo masaa 24, unaweza ukatoa hiyo taarifa na hakuna mtu atakayetoa taarifa kwamba wewe ndio ulioleta hizo taarifa kuhusu hiyo bidhaa.